Allah Subhanahu wa Ta'ala huteremsha malaika wakitoa salamu kwa wale waliofunga. Sasa leo salamu ikukute katika vilabu vya pombe baada ya Ramadhani. Ramadhani imemalizika, si kana kwamba umeruhusiwa wewe, ulikuwa umezuiliwa pombe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa Ramadhani imeisha, kwa hiyo umeruhusiwa moja kwa moja kuingia katika vilabu vya pombe, ndio ambao pombe hii ni ummul maasi. Sana sana pombe ndio yenye kusababisha maasi ya aina yoyote yale utayafanya tu kisha leo. Ndio maana ikalaniwa pombe na kila mwenye kuibeba pombe kalaniwa, na chombo ambacho kinabeba pombe kimelaniwa, na mtengenezaji wa pombe kalaniwa, kwa sababu pombe ndio ummul maasi. Kwa hiyo Waislamu, na kuhusieni na kutahadharisheni, Ramadhani imeisha, Mwenyezi Mungu yuko hai, afi. Uliokuwa ukimwabudu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio huyo huyo Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo miezi yote, siku zote. Kama ulikuwa ukiabudu Ramadhani, Ramadhani imeisha. Kama ulikuwa ukimwabudu Mwenyezi Mungu afi, Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko hai.
Nimesimama hapa, mimi ni mwakilishi wa usalama mahali pa kazi na afya. Nafanya kazi chini ya OSHA makao makuu Dar es Salaam. Kwa hiyo nimesimama hapa maalum kabisa kuweza kutoa maneno mawili kwamba huu ugonjwa ni ugonjwa balaa, ni ugonjwa hatari sana. Ukitaka kujua kwamba ugonjwa ni hatari, angalia mataifa makubwa makubwa yale yenye mapesa, yenye mali, kila kitu, lakini yamefanya nini? Yameathirika vibaya sana. Kwa hiyo nachukua nafasi hii kutoa darasa dakika hii kwamba usalama ni wajibu wa kila mtu, eh? Au safety is your responsibility, kila mtu mahali alipo, sawa? Au unaweza kusema kwamba safety starts from here, yani pale ulipokaa pale ndio usalama unaanzia pale. Tunaelewana ndugu zangu? Leo nimefarijika sana kuona imam hajasema banana vidole. Mnasema banana vidole? Nashukuru sana kwamba hujasema hilo neno. Nimeona kwamba wewe ni mtu makini sana.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم إنا نسألك بأسمائك يا الله يا رحمن يا الله يا رحيم يا الله يا حليم يا الله.
Kwanza mzee, ningependa kufahamu majina yako, unaitwa nani na ni mkazi wa wapi?
Mimi naitwa Abdullahi Msadiku Chamani, mimi ni mkazi wa Kakiro.
Okay, leo ni siku ya Idi.
Ndio.
Unajisikiaje kwanza?
Kwa kweli alhamdulillah rabbil alamin, nafurahi sana mambo yalivyoenda. Ndio.
Sasa hivi Waislamu tunakuwa tumefungua. Una kipi cha kuweza kuwaasa Waislamu baada ya kuwa mfungo umemalizika?
Ndio. Mimi ninawaomba kwamba yale ambayo yalikuwa yanafanyika katika mwezi wa Ramadhani tuendelee nayo, sio kwa mwezi wa Ramadhani umeisha alafu tuingie katika maasi. Tuendelee kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mama, ningependa kufahamu majina yako, unaitwa nani na ni mkazi wapi?
Jina langu naitwa Airat Rajabu, ni mkazi wa Kayanga, ila jina maarufu linalojulikana naitwa Madam Lea.
Okay, Madam Lea au Airat.
Airat.
Okay, leo ni siku ya Idi.
Ndio.
Unajisikiaje kama mama?
Kwa kweli najisikia furaha, namshukuru Mwenyezi Mungu ametuongoza vizuri, tumeanza funga yetu salama na tunamshukuru Mungu tumeimaliza salama.
Una kipi cha kuweza kuambia kina mama katika kusherehekea sikukuu ya Idi?
Akina mama wenzangu na nawaambia kwamba waendelee kujikinga na gonjwa hili la korona. Kila mmoja asherekee tu nyumbani kwake na watoto wake na familia yake. Hii ni katika kuendelea kuiunga mkono serikali katika swala la kujikinga na gonjwa hili hatari.